Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba ibariki siku uliyozaliwa. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho, mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaposoma kwenye Ayubu 3:1-3, Ayubu 3:1-3, maandiko yanasema baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake, na kuilani siku yake. 2. Ayubu akajibu, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, ile siku niliyozaliwa mimi. Sasa maandiko haya yanajaribu kutufundisha kwamba siku uliozaliwa inaweza kalaaniwa. Ayubu alipopita kwenye magumu mengi, tunajua historia ya Ayubu kwamba alipoteza watoto wake, alipoteza mifugo yake, na bado akapigwa na majipu kuanzia kichwani mpaka miguuni. Na maandiko yanasema kwamba baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake, na kuilani siku yake, akasema, na ipotelee mbali ile siku iliyozaliwa. Hatima za maisha yako inaweza kutengenezwa siku tu unapozaliwa, na wakati mwingine hata kabla ya kuzaliwa, hata kabla ya kuzaliwa. Ayubu akasema akailani siku yake, akailani siku yake. Kwa hiyo tunajifunza kwamba siku yetu tuliozaliwa inaweza ikalaaniwa. Hatima maisha yetu inaweza kuharibiwa mara tu tunapozaliwa, mara tu tunapozaliwa. Na wakati mwingine hata kabla ya kuzaliwa kuna laana ambayo inaweza ikatamkwa juu yetu. Anasema na ilaaniwe, si akailani siku yake. Wapo watu mawakala wa giza ambao wanaweza kailani siku yako iliyozaliwa. Wanaweza kaiharibu, akaharibu hatima maisha yako mara tu unapozaliwa, na wakati mwingine hata kabla ya kuzaliwa, hata kabla ya kuzaliwa. Maandiko tuliyosoma yanaonyesha kuwa siku uliyozaliwa inaweza kulaaniwa. Siku uliyozaliwa inaweza kunenwa mabaya. Ayubu akailani siku yake, akailani, akafungua kinywa chake akasema na ilaaniwe siku ile. Anasema na ipotelee mbali siku ile niliyozaliwa. Kuna watu wengi maisha yao yalivyo, inawezekana ni kwa sababu ya maneno yaliyotamkiwa siku waliozaliwa, siku aliyozaliwa. Je, ni maneno gani yaliyotamkwa siku uliyozaliwa? Ni watu gani waliokupokea? Ni watu wa namna gani waliokupokea siku ulipozaliwa? Kwa sababu si watu wote ambao upo nao jirani ni wazuri, wengine ni mawakala wa giza. Yamkini siku walipokupokea ulipozaliwa tu walikutamkia laana, na unashangaa wakati mwingine kwa nini maisha yako yako hivyo jinsi yalivyo. Maneno ya Ayubu yanajaribu kutuonyesha kwamba siku tuliyozaliwa inaweza kulaaniwa, inaweza kulaaniwa. Yamkini siku uliyozaliwa laana ilitamkwa juu yako, na unashangaa kwa nini maisha yako yako hivyo yalivyo, yako hivyo alivyo. Ni jukumu letu kubariki siku tuliyozaliwa. Ni jukumu letu kubariki siku tuliyozaliwa. Ni jukumu letu kubariki hata mahali tulipozaliwa, kwa kinywa vyetu, kwa vinywa vyetu. Tunajua kabisa ulimwengu wote unaoonekana haukuumbwa na vitu dhahiri. Mungu alitamka neno. Kwa na sisi tunaweza kuibariki siku tuliyozaliwa. Hujui ulipozaliwa nini kilitokea. Hujui ulipozaliwa nini kilitokea. Kama Ayubu alifungua kinywa chake na kuilani siku aliyozaliwa, maana inaonyesha kuna uwezekano siku uliyozaliwa ikalaaniwa, na matokeo yake maisha yako yakaharibika siku ile ile, siku ile ile, siku ile ile. Umepewa kinywa na kuna nguvu katika maneno unayotamka. Kuna nguvu katika maneno unayotamka. Tumepewa jina linalopita majina yote. Tumepewa jina linalopita majina yote. Na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaibariki siku uliyozaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwezi uliozaliwa ninaubariki katika jina la Yesu. Mwaka uliozaliwa ninaubariki katika jina la Yesu. Mahali ulipozaliwa ninapabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ikiwa kuna laana ambayo ilitamkwa juu yako siku ulipozaliwa, hiyo laana ninaifuta kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Siku uliozaliwa ninaibariki kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na maisha ambayo yalikuwa Yanaendana na kile kilichotamkwa ulivyozaliwa, ambacho kiko kinyume na mpango wa Mungu. Hayo maisha ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru yabadilike kuanzia sasa katika jina la Yesu. Siku uliozaliwa ninaibariki kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Wiki uliozaliwa ninaibariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwezi uliozaliwa ninaubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwaka uliozaliwa ninaubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na mahali ulipozaliwa ninabariki hapo mahali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa baraka za Mungu na ziwe juu yako. Baraka za Mungu na ziwe juu ya maisha yako pamoja na uzao wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Maneno yote yaliyotamkwa na mawakala wa giza wakati ulipozaliwa, hayo maneno ninatengua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hayo maneno ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyotamkwa juu yako ulipozaliwa, hiyo laana ninaifuta kwa damu ya Yesu. Hiyo laana ninaifuta kwa damu ya Yesu. Na ikiwa pia kuna laana iliyotamkwa juu yako hata kabla hujazaliwa, ukiwa bado tumboni mwa mama yako, hiyo laana ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baraka za Mungu na ziwe juu yako. Wewe kibali cha Mungu na kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.